Wazazi watakukataa, marafiki kanisani watakukataa, lakini Mungu anakuandaa. Bwana asifiwe. Inapatikana ndani ya Matthew chapter 4 verse 1.
Ya kuanzia leo shujaa, nataka muwe
Mathayo 4:1. Crisis number 5 ni crisis inaitwa your character.
na pia naombea
Bwana asifiwe. Tabia zako, character yako ni gani?
Wawe shujaa
James chapter 4 verse 6.
kishi
Bwana asifiwe.
ni mwenye
Character ni muhimu sana ndani ya maisha yako.
mtoto aliye
Discipline yako ina determine jinsi Mungu atakubariki.
shujaa
Moyo wako una determine jinsi Mungu anakuangalia. Bwana asifiwe. Kila wakati Mungu anatuambia safisha mioyo yenu.
Ni wenye
Crisis ya sita inaitwa the faith crisis. Bwana asifiwe.
nguvu, wote
The faith crisis inapatikana ndani ya Genesis chapter 22 verse 2. Mwanzo 22 mstari wake ukiwa wa pili.
Niko
Na crisis ya mwisho kabla ufikie baraka za Mungu inaitwa patience. Bwana asifiwe. That is the final test. Bwana asifiwe. So nitahubiri juu ya crisis mbili. Crisis ya kwanza inaitwa identity. Alafu crisis ya pili inaitwa the faith crisis. Bwana asifiwe. Kwa hiyo crisis ya identity
nastahili kuwa na
nisomewe Kutoka 3:11.
nyumba,
Exodus chapter 3 verse 11.
kuwa naye gundua na
Tujue wewe ni nani.
nani ni mwenye nguvu. Kumbe
Kutoka 3 mstari wa 11 inasema, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
na alipogundua tunda hakuna, akamwambia mtoto wake pia, shujaa Sauli, chukua mfanyekazi mkatafute tunda.
Bwana asifiwe. Mungu anauliza,
Wale Faraoni na Wanaisraeli
unajua wewe ni nani? Bwana asifiwe. Who are you?
Bwana Yesu na asifiwe.
Ama wewe tu ni fulani wa fulani, ulizaliwa Nyanza, umekuja Yahweh Mountain of Prayers ili kubarikiwa.
Wakaondoke na
Bwana asifiwe.
kile tafuta
Unajijua kweli? Bwana asifiwe. Musa alilelewa ndani ya nyumba ya Farao.
yote
Bwana asifiwe. Na hakujua yeye ni nani. Bwana asifiwe. Hakujua ni mpango gani Mungu ako naye ndani ya maisha yake. Bwana asifiwe. So alijidoubt wakati Mungu alimuita. Akadoubt ability yake ya kurescue wana wa Israeli. Bwana asifiwe.
Ulitoka nyumbani ukikuja kutafuta nini?
Mtu ambaye kama Daudi, Bwana asifiwe, mchunga kondoo, amedharauliwa.
Pata kimekuja, umerudi
Bwana asifiwe.
hakijapatikana, bado huko
Mungu akamchagua kama mfalme. Bwana asifiwe.
hiyo
Pale ulipo unaweza kuwa unajidharau, umedharauliwa na watu, umedharauliwa katika kazi yako, lakini Mungu hajakudharau.
kile kuna watu
Bwana asifiwe. Jitambue wewe ni nani. Jitambue ni nini Mungu aliweka ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe.
lazima warudi nyumbani, wanarudi bila kitu.
Hata Yesu ambaye tunamwabudu kila wakati, tunamuita kila wakati,
Miaka 30
kabla aanze ministry yake, Bwana asifiwe, Shetani aliquestion identity yake. Bwana asifiwe. Shetani alimuattack, amjaribu ajue kama Yesu anajijua yeye ni nani. Bwana asifiwe. Kumwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha hilo jiwe likawe mkate.
akaambiwa
Bwana asifiwe. Hiyo ni kuquestion identity ya Yesu ili aonekane kama atasuasua, hajui cha kufanya ama yeye ni nani, anajua kilicho ndani yake ama bado ni mtoto mdogo. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu. Ndani ya Yahweh kila wakati Mungu ametuelekeza. Nadhani kila mtu anajijua ni nani. Bwana asifiwe. Mimi kama Pastor Luke najijua, najua Mungu ni kimbilio langu, tegemeo langu. Bwana asifiwe. Licha ya magumu ndani ya maisha yangu, najua kwamba atanibariki, atanifikisha kule amenipangia. Bwana asifiwe. Licha ya misukosuko ya hapa na pale, wanadamu kunipiga vita, najua nitafikia pale Mungu amenipangia. Bwana asifiwe. So jijue tu ndani ya maisha yako wewe ni nani. Bwana asifiwe. Usijidharau. Usianze kujiuliza maswali, na Mungu nimeomba hii miaka yote, sijijui kwenye niko. Bwana asifiwe. Sielewi maisha inaenda wapi. Bwana asifiwe. Yesu akiwa ndani yako, maisha utayaelewa. Bwana asifiwe. Utajua kwamba Licha ya matatizo unayopitia, Bwana asifiwe. Hizo delay unaonaona kwa maisha yako, hiyo ndio inaleta shida. Unajua tu kuna siku Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Mungu atatenda ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. So jipe tu imani. Na ile ndio point yangu ya pili, imani. Bwana asifiwe. Faith. Bwana asifiwe. Uko na imani? Haleluya. Nani ana imani? Tumeambiwa milango ya fedha imefunguliwa. Unaamini imefunguliwa? Unajua most of you mnatakanga muone Mungu amesema mlango imefunguliwa, mlango ifunguliwe kwa hii fence hapo muone mlango ndio hiyo. Bwana asifiwe. Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Unaposikia neno la Mungu ukainternalize hilo neno likakaa ndani yako, linakujenga kwamba Mungu anaponena kitu, kwamba kitu fulani kinaenda kutimia ndani ya maisha yako, unaamini kitatimia. Bwana asifiwe. Unaamini kitafanyika. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa mmetabiriwa kwamba wewe aidha na mume wako ama wewe na mke wako mtafanya vitu fulani fulani ndani ya maisha. Bwana asifiwe. Lakini ukiangalia nyumba yako venye inakaa saizi ni war zone. Unaanza kujiuliza, na huyu ndio tutafanya na yeye mwenye Mungu alisema, huyu ndio tutajenga na yeye nyumba permanent. Bwana asifiwe. Hiyo ni mipango ya shetani uone yenye na kusurround. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni nani? Unapomwamini hiyo misukosuko ataimaliza. Bwana asifiwe. Unapomwamini hiyo misukosuko ataiondoa. Bwana asifiwe. Jinsi unavyomwona mume wako au mke wako, utaanza kumuona tofauti. Bwana asifiwe. Mke wako atakuja kuulize kitu, niambie Mungu, mke wangu leo ametumia akili. Bwana asifiwe. Mungu, mume wangu leo ameongea kitu cha kuendelea. Bwana asifiwe. Kwa sababu uliamini kwamba Mungu alisema tutainuka pamoja. Bwana asifiwe. Ndoa yetu haitaisha. Umeanza kuona mabadiliko. Bwana asifiwe. Lakini wengine wetu tunaanza tu kuona ile inafanyika saa hiyo. Umetabiriwa pesa, unaenda unalala njaa. Imani inaenda. Naanza kuuliza Mungu, ulinitabiria pesa na njaa ndio inalala, pesa kununua chakula sina. Bwana asifiwe. Imani, jengeni imani. Bwana asifiwe. Wacha kuwaza juu ya mizigo yako sana. Wacha kuwaza juu ya kazi ambayo inakutesa. Bwana asifiwe. Wacha kuwaza juu ya kazi ambayo hauna. Bwana asifiwe. Waza juu ya huyu Yesu na kila amenena ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kazi inakuja. Ukisoma ndani ya Psalms chapter 55 verse 22, neno la Mungu linasema tumtwike mizigo yetu. Bwana asifiwe. Na hakika Mungu hatamwacha yule anayemtafuta kwa haki na kweli. Bwana asifiwe. Wachana na kujipa mizigo ndani ya maisha yako, kuwaza juu ya nyumba yako, kuwaza vile watoto watasoma. Ambia Mungu, Baba, ninakuja mbele zako, naleta watoto wangu mikononi mwako. Wakikuja duniani ulikuwa na mipango mema ndani ya maisha yao. Masomo yao nakabidhi mikononi mwako. School fees Baba najua utaleta. Bwana asifiwe. School fees itakuja. Penye itatokea usitake kujua. Kile utakalo ujue ni imani kwamba Mungu ataleta. Bwana asifiwe. Unaona huyo bwana wako kalewa, huyo huyo kalewa. Bwana asifiwe. Hajai kuja nyumba saa 2 usiku, anaingianga saa 5 kuendelea. Bwana asifiwe. Mpe Mungu. Achia Mungu, usimuulize maswali. Wewe akikuja hiyo saa 5 mfungulie mlango vizuri, mkaribishe vizuri. Bwana asifiwe. Mpe chakula ale vizuri. Bwana asifiwe. Kuna siku utamwona saa 12 ya jioni ameingia ndani ya nyumba, naambia Mungu thank you. Bwana asifiwe. Maana mizigo yako uliishusha kwa nani? Kwa Mungu. Imani yako itakuponya. Bwana asifiwe. Imani yako itakuinua. Bwana asifiwe. Wakati uko ndani ya faith crisis, kila kitu kina collapse. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kinaenda sawa. Kama ni pesa zinapotea, kama ni vita kwa nyumba zinakuja, kama ni kazini hauna amani. Bwana asifiwe. Ukitembea hapa barabarani kukosana tuna watu. Bwana asifiwe. Marafiki mliokuwa nao wanakutoroka. Ni imani yako inajaribiwa. Bwana asifiwe. Usikate tamaa, usitoroke. Bwana asifiwe. Mtegemee Mungu. Abrahamu akiwa miaka 100 akaahidiwa kwamba atapata mtoto. Bwana asifiwe. Sasa hiyo bibi yake ako 92 years. Menopause ni ya miaka ngapi?
45 years. So this woman is 45 plus 2 above menopause. Bwana asifiwe. Na Mungu anamwambia utapata kwa yawe saa hii at 90 years unaweza ambiwa utazaa ukubali. Bwana asifiwe. Lakini Abrahamu akiwa baba wetu wa imani aliamini Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Akapata mtoto anaitwa Isaka. Bwana asifiwe. Mungu hakutosheka na Abrahamu. Akamwambia chukua mtoto wako Isaka, enda katika mlima fulani ukamtoe kama dhabihu ya kuteketezwa. Bwana asifiwe. Ako kwa mtoto kako peke yake kenye uko nako, ako kenye ulipata kwa shida, ako tu kenye ulitafuta ukatembea ukatembea. Kama ni maombi ya kuwekelewa miguu uliekelewa, kama ni kufungwa vitambaa vya aina gani ulifungwa. Alafu Mungu anakuambia Pastor Luke, toa Anaya kama sadaka. Bwana asifiwe. Sintauliza Mungu maswali mingi sana. Huyu mtoto pia ametoka si hapa. Bwana asifiwe. Si hapa. Lakini kwa sababu ni Mungu amefanya nini? Amesema Abrahamu alifanya nini? Kumbe ilikuwa jaribio Mungu anampea. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu alikuwa anamjaribu aone unaniamini. Wewe unaamini fedha zimefunguliwa? Unaamini fedha zimefunguliwa? Ukisoma ndani ya Matthew chapter 17 verse 19, wanafunzi wakamwendea Yesu wakamuuliza, kwa nini sisi hatuwezi kumtoa ule pepo? Bwana asifiwe. Verse 20 inasema Yesu akasema, mngekuwa na imani kidogo hivi mngemtoa huyo pepo. Bwana asifiwe. Imani yako iko wapi? Bwana asifiwe. Ukikosa transport ya kwenda kazini umepiga nduru, hey Mungu ninateseka. Bwana asifiwe. Rent ikikosa mwezi mmoja, hey Mungu haya mateso nitarudi nyumbani. Unarudi nyumbani kufanya nini? Where are you going? Bwana asifiwe. Licha ya magumu unayopitia, kaa hapo hapo, tafuta Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Tafuta Mungu kuliko vile unamtafuta. Bwana asifiwe. Inua imani yako zaidi. Juu, ambia Mungu juu, najua utatenda kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Wanafunzi wanakaa na Yesu. Kama sisi mapastors tunakaa na bishop na vile anahudumu, lakini bado tuna question. Bwana asifiwe. Hatuwezi toa pepo. Bwana asifiwe. Imani yetu iko wapi? Inueni imani yenu. Bwana asifiwe. Mnatakana mko mmebarikiwa sana, lakini wengi wenu mko chini kwa sababu ya imani. Bwana asifiwe. Mnaangalia hapo on the face, hamwangalii vya ndani. Hamtarajii ya kesho, mnataka mfanyiwe saa hiyo saa hiyo. Bwana asifiwe. Vya haraka ni vya ibilisi. Bwana asifiwe. Wewe kama unataka cha haraka, tembea huko kwa Illuminati utapewa vya haraka. Unaenda huko na sacrifice mama yako, kesho yake uko na mabilioni. Ama namna gani? Hapa Yawe tunaongoja wakati wa nisomee Genesis chapter 22 verse 2. Mwanzo 22 mstari wa pili.
Akasema, "Mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia."
Bwana asifiwe. Disemba umepewa bonus kazini. Ukiunganisha bonus yenye umepewa kazini na mshahara wako, uko na kitu kazuri ka kutembea nako Disemba. Bwana asifiwe. Alafu nakuja hapa line. Na in fact line haitolewi tena nabii yote, line ikatokea kwa bishop mwenyewe. Ikasema hiyo mshahara na bonus umepewa, leta kwa madhabahu ya Mungu. Anastasia kaniangalia very seriously, utatoa? Bwana asifiwe. No wonder Mungu amesema pesa isiwapee nini? Bwana asifiwe. Amini Mungu atawapea pesa, lakini pesa ni shetani mwingine. Bwana asifiwe. Hata kupiga piga kuchanganya, kama ulikuwa unaomba mara tatu kwa siku utaanza kuomba mara moja. Na hiyo mara moja mtakuwa mna force. Ni kama asubuhi nataka kutoka, sijui niombe, lakini kuko sawa tu, Mungu anajua. Bwana asifiwe. Kiburi kishafanya nini? Bwana asifiwe. Inueni imani, Mungu awatendee. Bwana asifiwe. Lakini anapowatendea, kumbukeni wapi mmetoka.
Kumbuka maisha umekuwa ukiishi. Kumbuka ulipolala njaa ukimuita. Bwana asifiwe. Kumbuka ulipofunga ndiposa kile umepata kikapatikana. Bwana asifiwe. Kiburi kisikutawale. Haleluya. Tukae ndani ya imani, tukae kwa kumtegemea huyu Yesu na atatubariki. Haleluya. Asanteni sana, mbarikiwe.